Mahali pa watu kunasihiana, kutahadharishana, kuelekezana, kukumbushana ni hapa duniani. Ndugu zangu, ni hapa duniani. Kesho akhera itakuwa ni siku ya watu kulaumiana. Watoto watawalaumu wazazi na wazazi watawalaumu watoto. Ndugu atamlaumu ndugu na mjomba atamlaumu shangazi. Na hivyo hivyo Muislamu atamlaumu Muislamu mwenzake, atamwambia wallahi mimi nakulaumu wewe. Wewe ndo ambao uliniona na tabia fulani fulani ambaye si sawa. Hata siku moja hujawahi kuniambia mimi. Hujawahi kuniita kando kwa siri ukanikanya. Ulikuwa unaniangalia na mimi nazama tu. Naelekea katika moto na wewe unaniangalia, wallahi mimi nakulaumu wewe. Na ndio unaona ndugu zangu, kuna watu hapa siku ya kiyama watajikuta mahali pabaya sana mbele ya Mungu siku ya kiyama, kwa sababu ya kunyamazia maovu ambayo wamewaona wenzao wakifanya. Wewe hujaambiwa umlazimishe mtu, ndugu zangu, hujaambiwa umlazimishe mtu wala umshike mtu mashati, hapana. Umeambiwa muite kando kwa siri, mwambie jamani, njia ambayo unaifanya, hii mambo unayofanya haya si sawa, na Mungu hayuko radhi. Na wengi walipitia njia na mwisho wao ulikuwa mbaya. Basi wewe umefaulu katika dunia yako na akhera yako. Siku ya kiyama hawezi kukulaumu. Ndio unaona baba yake Ibrahim hatumlaumu Nabii Ibrahim siku ya kiyama, kwa sababu Ibrahim alimwambia akiwa hapa duniani. Ndio unaona watu walilaaniwa katika Bani Israil kwa ulimi ya Nabii Daud na Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min Bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Nabii Daud na Nabii Isa wanawalani Bani Israil kwa madhambi waliyofanya na kuvuka mpaka kwao. Ni madhambi gani waliyofanya hao hata waweze kulaaniwa? Walikuwa hawakatazi wenzao maovu ambao walikuwa wakiyafanya, na kutokataza maovu, labisa ma kanu yafalun, ni kitu kibaya ambao waliyafanya. Maana yake mtu kunyamazia maovu ambayo inafanywa na mwenzake ni mbaya zaidi kuliko hiyo maovu inayofanywa na huyo bwana. Mbaya zaidi ndugu zangu. Ikiwa unaona huna elimu ya kumfikishia huyu bwana, kuna imamu wa msikiti hapa, mletee habari hizi. Kuna ndugu yetu ambaye anaishi katika hali mbaya hapa nje, tunataka na tumfate. Usichelewe ndugu yangu. Ikiwa unaona imamu bado ana makazi mengi, bado washughuliki, watafute watu wenye hikma hapa msikitini. Kuna waswaliji wengi hapa, tumfuateni fulani ndugu yetu. Ndugu zangu, tusingoje mpaka mtu ameshaanguka amefariki, sasa ndio wewe unajitokeza, wallahi lauti ningelijua ningemwambia. Ndio unaona vijana wetu hapa wanakufa katika hali ya kusikitisha. Vijana wetu na wazee wetu na madada zetu na mama zetu, mtu anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Mtu anakufa huko ananuka bangi, alikuwa anavuta bangi, ile bangi ikailipua moyo wake. Mtu amekufa ndani ya baa ananuka pombe hasa. Mtu anakufa kwenye jukwaa la mziki. Mtu amekufa anafanya kazi ya ukahaba. Mtu amekufa katika biashara ya riba. Mtu anakufa huko anasikiza mziki. Ndugu zangu, tumefanya nini kuweza kuokoa maisha ya watu kama hawa? Tunanyamazia hivi hivi tu. Lakini ndugu zangu, wakati hainiruhusu, Nabii Ibrahim alayhi salam alipitia mambo mengi sana. Katika jumla ya mambo, hii masanamu ilikuwa ikimkera sana, kiasi ambacho akatia azma kwamba iko siku atakuja kuzivunja masanamu haya ili kufungua akili ya hawa watu.